Pate fursa ya kuongea na wanapwani, ndio sababu mimi nimekuja. Sasa nilikuwa nimetayarisha mazungumzo ambayo ningetoa hapa. Hiyo speech yangu iko na itakuwa produced, wengine wataweza kusoma, lakini naomba sasa niongee kutoka kwa kifua yangu namna hii. Mnanikubali? Yeah. Hii kongamano inaongea juu ya mambo ya kilimo na pili mambo ya uchumi samawati. Sasa yale yote ina mambo ambayo yanahusika na maisha ya watu wetu. Manake watu wetu wako na shida, na sio hapa Kenya peke yake, bara ya Afrika yote kuna shida ya mambo ya chakula. Lakini katika hii ulimwengu mzima, bara ya Afrika ndio iko na rasilimali mingi zaidi kuliko bara zingine zote, kwa upande ya madini, kwa upande ya msitu zamani na maji na kadhalika. Lakini hivyo ni kwamba Waafrika ndio wako na changamoto mingi zaidi kimaisha. Watu wetu wengi wanakufa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Unakuta kule Afrika ya kaskazini huko wengine wanakufa baharini wakijaribu kuingia huko Ulaya ili wanusurike. Wanazama na motoboti huko wakitoka katika Afrika kwa sababu ya shida. Ndio tunasema mpaka sisi kama Waafrika tupate mbinu ya kukabiliana na yale maadui wetu, ili watu wetu waweze kupata chakula ya kutosha kila mara kwa mara. Mimi natoa shukrani sana kwa watu wa jumuiya ya Pwani kwa kukuja pamoja. Unajua mambo ya ugatuzi ilikuwa na upinzani mkali sana. Watu wengi walikuwa hawataki mambo ya ugatuzi. Tulikuwa kule Bomas ilipingwa vikali. Hata yule ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi alipigwa risasi akauawa. Walikuwa hawataki, wanataka mambo yote yawe Nairobi. Lakini mimi nilikuwa kama shadow minister ya local government. Nizuru nchi mingi, nienda Ujapani nikaona vile devolution inafanya kazi. Nikaenda Uingereza nikaona vile wanafanya kazi. Nikaenda Marekani nikaona vile wanafanya kazi. Na nikajua kwamba hii inaweza kusaidia sisi hapa Kenya. Ujerumani vile vile pale niliishi niliona. Na tukasema ifanyike. Unajua yale yalifanyika, tulikule Bomas of Kenya tulikuwa na majimbo 15. Lakini wale walipinga. Mnakumbuka wakati ile ya ndizi na chungwa. Baadaye tukarudi, tuliporudia hii maneno baada ya shida ya 2008, wakakubali ugatuzi tu kama itakuwa ziko ndogo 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 ndogo, ili ziwe zinaweza kuwa control kutoka Nairobi. Katika ile ya Bomas, pwani yote ilikuwa ni jimbo moja, one region. Tulikuwa na jimbo 15 peke yake. Lakini angalieni nchi kama Nigeria iko na population ya watu milioni 200,000 na wako na state 36. Afrika Kusini inashinda Kenya karibu mara mbili, hata Nigeria vile vile, lakini wako na provinces 9 peke yake. Pale wako na waziri mkuu, lakini hapa ni 47. Sasa mimi nimeona yale ambayo mmefanya hapa ni kukuja pamoja kama jumuiya ya Pwani ili muweze kufanya mpango yenu kama watu mmoja. Kama mngekuwa jimbo moja ingekuwa rahisi zaidi. Shida ambayo mko nayo hapa inafanana. Iko hapa Tana River, Atalamu jirani wenu hapa, Kilifi hapa hapa, Taita Taveta, Kwale namna hiyo.
Mombasa ni mjini peke yake, na shida yaye mnaweza kuyatatua mkija pamoja na mnafikiria pamoja, utafiti mnafanya pamoja. Huyo kijana ambaye ameongea na nyinyi hapo, Bwana Lamek Ogode, nimetoa yeye alikuwa ni mtaalamu, alikuwa anafanya kule Afrika Kusini na amekuwa na mbinu ya kusaidia wakulima huku Afrika Kusini. Ukienda kule yeye ana sifa mingi zaidi huyo kijana. Ameenda mpaka kisiwa ya Haiti kule Marekani. Ameona vile vile shida ya wakulima ambazo zinafanana na shida ambayo wakulima wetu wako nayo hapa. Kwa sababu nilimwambia nikienda huku kule kuongea na wakulima, naenda na wewe ili waeleze ati kuna shida, lakini vile vile kuna suluhu. Tukitumia mbinu tunaweza kusaidia wakulima wetu na tunaweza kutosheleza mahitaji wetu kwa upande ya chakula na vile vile pesa, ile cash crop ambayo zinauza ng'ambo tunaweza kukua nazo hapa kwenu. Hapa unaona kama Tana River na Kilifi pale kuna pande ile mto Savo na Sabaki huko chini inakuwa Sabaki, au Galana na inakuwa Sabaki. Na pande hii iko Tana River, mto Tana pande hii. Maji mingi ambayo hizi mito zinapeleka baharini. Wakati ya mvua mingi inaleta mafuriko hapa. Lakini bahari haina haja na maji. Bahari iko na maji ya kutosha. Nchi kavu ndio ina haja ya maji. Kwa hivyo hii maji tukizuia tunaweza kutumia kwa manufaa ya watu wetu. Tuna wakati wa mvua inakunyesha kwa fujo zaidi, mnajua. Kutoka kule Kitui maji mengi nakuja hapa, naleta mafuriko hapa. Manyumba zinachukuliwa hapa. Hiyo maji inapita na ingia huko baharini. Sasa mimi nakubaliana na gavana, tumeongea kwa muda mrefu sana. Maji hizi ambazo zinakuja namna hii na ziko na zile hata mito ambayo inaitwa seasonal streams na rivers. Tujenge mabwawa kuvuna hiyo maji ili silete mafuriko hapa. Wakati ile ambayo mvua inanyesha kwa mingi zaidi, hiyo maji tunaivuna ili ukame ikija iko na maji ya kutosha kwa matumizi ya wananchi wetu wote. Nimekubaliana vile vile bwana gavana na hiyo pendekezo yenu ati ile pale wao wanasema wanataka kujenga nini ile tunnel iwe hiyo kwanza tunaanza kujenga zile mabwawa ili hii tunnel ikija inaingiza maji ndani ya hizo mabwawa kabla haijapita enda huko huko chini. Na wakati mwingine tunaifunga hiyo tunnel, tunatumia maji ambayo iko hapo ndani. Alafu sasa tunaweza kukuwa na chakula ya kutosha kunyonyesha mashamba yenu hapa maji. Tutakuwa na mavuno makubwa zaidi. Hiyo kijana amemwambia nyinyi kuna zile crops mpya ambazo mnaweza kutumia. Kwa mfano hiyo manila. Manila iko na pesa mingi zaidi. Nchi ya Mauritius ilikuwa inakuza miwa na wako na viwanda vya kutengeneza sukari. Na wengine wakapata ya kwamba sukari haina pesa mingi zaidi, soko imejaa huko. Sasa wameleta hiyo vanilla. Hiyo vanilla inaleta pesa mingi sana kwa wakulima kule Mauritius. Inaweza kuleta hata pesa hapa kwa wakulima hapa Tana River. Hiyo ni tuangalie. Kwa hivyo tuko na maarifa mingi ambayo tunaweza kutumia ili watu wetu waweze kutoka kwenye hali ya ufukara. Pili ni mambo ya malazi. Manake hiyo vile vile urbanization naongea juu yake. Tunasema watu wetu naona wanafinyana mahali kidogo namna hii, watu wamekaa pale wanakaa kama nzige. Shida inakuwa kabisa vile watu wanaishi. Tena wameenda karibu na mito, wamejenga karibu na mto huko. Wakati ya maji mengi kuna mafuriko na nyumba zinaenda.
Mpango ni kutoa watu wetu karibu na mto na kuwajengea manyumba ya kisasa nje pale ambayo wao wanaweza kuishi vizuri. Alafu pande ile sasa tunawacha kwa upande ya kilimo huko chini, na maji tunapiga inaenda pale watu wanaishi, wanakuwa na piped water pale ambayo wanaishi. Na hizo nyumba za kisasa ambazo zinajengwa zinakuwa zinaitwa affordable housing ya watu, ili watu waishi kwa nyumba za kisasa. Ukienda katika nchi ya Korea Kusini, na mtasikia yale ambayo mimi nasema. Ukiangalia picha ya Korea Kusini mwaka 60 na kitu, watu walikuwa wanaishi vile watu wetu tunaishi wakati huo, karibu na mto namna hii. Lakini sasa imebadilika tena, watu sasa wako na ya manyumba ya kisasa na vile vile shamba iko ya kulima ambaye imenyunyizwa maji, hakuna pale ya kupata chakula huko. Hiyo mpango kama haya tunataka yaje hata hapo upande yetu. Modern settlement, affordable housing scheme hapa. Na mimi najua gavana wenu hapa kuna mpango kama hiyo hapa. Nataka yale yafanyike hapa kwenu, affordable housing. Tatu ni mambo ya uchumi samawati, blue economy. Hizi kaunti za pwani tano, moja peke yake, Taita Taveta peke yake ndio haina bahari, lakini zingine zote Lamu.
Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale zote ziko na ile nini ya front ya nini ya bahari. Sasa hii bahari iko na rasilimali mingi ndani yake. Ukiwacha madini, kuna samaki mingi zaidi. Ukienda nchi moja, mfano inaitwa Namibia. Namibia ni nchi ambaye ukubwa yake ni jangwa, Kalahari Desert. Pale ya kilimo ni kidogo sana, lakini wale wamefanya kule, wametumia mbinu ya kupanua uchumi yao ya samawati, blue economy. Wamejenga zile meli za kisasa ya uvuvi. Kama hapa kwetu tunaweza kuona kitu kingine hapo Lamu, moja hapo Tana River, mbali Kilifi, Mombasa na Kwale. Na hizi wameweka mitambo ya kuwekea samaki. Kwanza meli anaenda, kuna mitambo ya kutengeneza barafu. Meli inatoka hapa na barafu, anaingia maji mengi huko. Na kule maji mengi wanakaa hata wiki moja. Unarudi na samaki tupu, matans zinakuja, ingine imetoa asubuhi, ingine mchana, ingine jioni. Na wana offload. Kuta viwanda ziko pale, akina mama wameajiriwa pale maelfu na maelfu wafanya kazi. Hizo samaki zinakuwa processed, alafu zinakuwa packed. Unaona hii container inaenda Marekani, hii inaenda Japani, hii inaenda Australia, hii inaenda India na kadhalika. Haya, kwa hivyo Namibia inakuwa nchi tajiri sasa kwa sababu ya uchumi samawati. Hapa kwetu katika bahari yetu ya Hindi, hapo mbele hapo tuko na inaitwa the Tuna Corridor. Ukienda katika kisiwa ambayo inaitwa Maldives, kati yetu na India hapo Maldives, biashara kubwa pale ni mambo ya tuna processing. Na tuko hii na hii corridor ya tuna ambayo inatoka Maldives mpaka kule Ushelisheli huko chini. Hapo sasa Wajapani, Wakorea, Wachina ndio wanakuja hapo, na iko katika nini upande yetu ya bahari, wanafanya fishing katika our territorial waters. Alafu wanatoa hiyo wanapeleka kwao, zingine wanapeleka ng'ambo. Kwa sababu sisi hatujakuwa na facilities ya kutosha kuwezesha wavuvi wetu kwenda kule ndani na kuleta samaki ya kutosha hapa. Kwa hivyo hii blue economy tunataka tuingie. Counties naweza kuinvest, lakini pamoja na national government waje hapo na hii investment ifanywe, lakini counties wanaweza, na tukiongea pamoja na wafadhili wengine wanaweza kuja hapa. Wafadhili wanaweza kuja hapa kusaidia nyinyi, na mimi niko tayari kusaidiana na nyinyi kutafuta wafadhili waje hapa wasaidie nyinyi. Hiyo itatoa ajira mingi sana kwa vijana wetu, akina mama ambaye hawana kazi wakati huu. Ajira itapatikana na pesa itakuja katika kaunti zetu hapa. Umeona, sisi na Kibaki tulileta Lapsset, Lamu Port. Lamu Port sasa inaanza kufanya kazi, lakini ile ambayo imejengwa Lamu wakati huu ni kama unaweza kusema ni 10% tu peke yake. Maana yake tulisema hivi tulichora ni 32 berths. Sasa ni 3 berths peke yake ambazo zimejengwa. Sasa nyingine bado hazijajengwa huko. Ili lakini meli kubwa kubwa zinaweza nakuja hapo Lamu. Lakini meli hizi kija nataka ziwe na rasilimali ya kupeleka kutoka naye hapa. Wanaleta mali hapa, lakini vile vile wawe na mali ya kutoka naye. Wakati hiyo wanaenda Mombasa, SGR inabeba container kupeleka huko nchi kavu, lakini ikitoka huko inarudi karibu bila chochote. Tunataka saa ile container narudi, inarudi imebeba kitu. Hapa tumefanya mpango ya kujenga reli kutoka Lamu kupitia hapa hapa Hola kuingia Garissa, alafu iende mpaka huko Isiolo. Kutoka Isiolo pale inapanda moja naenda mpaka Ethiopia, Addis Ababa, ingine naipanda pande hii mpaka Juba, Sudan Kusini. Hiyo ni phase 1. Phase 2 inatoka Juba inaingia mahali inaitwa Bangui, Central African Republic, inaingia Cameroon mpaka bandari ya Cameroon inaitwa Kribi. Tutakuwa na daraja ya reli ambayo inaunganisha bahari ya Atlantiki na bahari ya Hindi. Kribi. Sasa bidhaa magari ilikuwa inatoka pande ile inapita hapa inaenda mpaka Lamu. Inatoka Lamu inapita hapa na kwenda kule juu. Lakini sasa hapa Tana River mpaka tuwe na bidhaa ambayo gari ya moshi itakuwa inabeba kutoka hapa. Soko itapatikana tayari. Lakini kama soko iko na hakuna bidhaa ya kuuza, si kazi bure hiyo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia nyinyi kwamba sisi tuko na mpango, tuko na mpango. Hata kama sasa mambo yenu imekuwa na vile imekuwa, lakini hiyo ni kazi ya shetani, na hakika Mungu atafanya kazi yake. Tuna hakika ya kwamba Mungu atafanya kazi yake na hii mpango itakamilika. Wakati hii mimi niko tayari kufanya na nyinyi kazi. Naenda sasa Amerikani. Kuna mkutano mkubwa wiki ijayo kule Amerika ambaye imeandaliwa na rais wa Amerika Joe Biden, inaitwa USA Africa Summit. Amealika marais wa Afrika 49 wanakwenda kufanya kazi, kuongea juu ya mambo ya uhusiano baina ya Marekani na Afrika. Na mimi nimealikwa kama AU Special Representative on Infrastructure. Naenda kuongea na marais pale na wafanyabiashara juu ya investment opportunities in Africa katika eneo ya miundo msingi na eneo hizi zingine yote. Kwa hiyo sababu mimi naenda, nitatoka kesho kwenda huko. Hiyo nikiwa sasa hapa niseme ya kwamba ile mkutano tungekuwa naye Nairobi siku ya Jumatatu imeahirishwa kwa sababu mimi sitakuweko. Hiyo ndio sababu. Sio ati ya kwamba sisi tunaogopa mtu yeyote. Hatuogopi mtu yeyote. Nataka Wakenya waelewe. Mwingine anasema, oh, Raila amekabwa, amekabwa, amekabwa na nani? Mimi siwezi kukabwa. Hakuna mimi naogopa. Tulishinda uchaguzi. Wezi wako pale. Lakini Mungu iko, sio? Mungu wa Kenya iko. Nina hakika kweli itatendeka. Asanteni sana.